Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, ni Libe Tz Learning Desk. Subscribe channel yetu hii, channel ya mapinduzi ya kifikra. Wakenya wana msemo mmoja unaosema hivi kwamba ukitaka kwenda haraka tembea peke yako, lakini ukitaka kufika mbali tembea na wenzako. Wewe una kipaji na kipaji chako ni utajiri wako, aliandika mwandishi mmoja katika kitabu chake anaitwa Novatus P. Ndumbi. Ni hivyo kwamba kila mmoja hapa duniani ana kitu chake cha pekee. Wewe una kitu cha pekee, ndugu yako ana kitu chake cha pekee, na mimi ninacho cha pekee cha kwangu, na wewe unacho cha kwako. Ukijumlisha vyote hivyo unapata kitu kimoja ambacho ni kitu kikubwa. Kipaji chako ni mtaji wako. Wakati mwingine katika maisha kuna mambo mengi ambayo ni lazima usonge mbele. Usonge mbele. Barack Obama wakati fulani akiwa anatoa speech, kijana mmoja mtoto aliwahi kumuuliza Rais Barack Obama, kwa nini watu wanakuchukia? Alisema mtu anayekuchukia muhesabu kama wewe uko unaendesha gari ama unaendesha baskeli ama pikipiki, halafu pembeni kuna mbwa aliyekuwa amefungiwa kwenye mti, na hivi huwezi kuacha kuendelea mbele eti kwa sababu mbwa anabweka. Acha aendelee kubweka, wewe uko unasonga mbele. Hayo ndio maisha yetu ya mimi na wewe. Wewe una kipaji, yule ana kipaji. Katika maisha yetu siku zote kila mmoja ana kipaji chake, kila mmoja ana kile anachoweza na kingine mwingine hawezi. Huyu ana kile, huyu ana lile. Leo hii ningependa kukupa moyo na mimi kujipa moyo. Tunapeana moyo katika maisha. Hii ni somo la saikolojia kwamba unaweza. Subscribe upate video nyingi na uwe mtu wa kwanza kupata somo hili la saikolojia. Kwa hiyo ijue saikolojia ya binadamu na tabia zako. Wakati fulani Cristiano Ronaldo alikuwa akicheza uwanjani, na wakati huo kulikuwa kuna mashindano ya kutafuta nani bingwa wa soka ama kabumbu kama tunavyotumia. Na wakati huo alikuwa akicheza yuko na rafiki yake, na ilionekana kwamba yeyote yule ambaye atakuwa na magoli mengi katika kipindi hicho au ligi hiyo, katika timu za Hispania kabisa, za daraja la chini kabisa, atapewa hadhi ya daraja ya pili. Lakini rafiki yake siku moja wako wanacheza, rafiki yake akawa na nafasi nzuri ya kufunga goli, na lile goli hakuweza kulifunga. Aliweza kumpasia Cristiano Ronaldo. Ronaldo akapewa nafasi ya kuwa mtu mwenye magoli mengi, ambapo wakati huo walikuwa wote wako sawa. Na Cristiano Ronaldo baadaye aliuliza, kwa nini ulinipatia pasi, kwa nini hukufunga wewe mwenyewe? Alisema, nilikupatia pasi nikiwa naamini kwamba ukipata na mimi nimepata. Katika maisha ndiyo hivyo. Wakati fulani kijana wa jirani yako anaweza akafaulu mtihani akamzidi hata mtoto wako. Usinune, tambua kwamba akipata na we umepata. Huyo huyo anaweza akaenda akasoma akawa daktari bingwa, wewe ukajikuta unaumwa siku hiyo, yeye akawa ndiye sababu ya kukutibu wewe, akaongozwa na Mwenyezi Mungu akakutibu wewe. Jirani yako akipata na wewe umepata. Subscribe channel hii, ni channel ya Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma, ambayo inazungumzia masuala ya saikolojia, kupeana moyo, namna ya kuandika vitabu, falsafa, malezi na familia.
Usikose channel hii, bonyeza hiyo kitufe chekundu ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata mafundisho mbalimbali. Falsafa, saikolojia ni chuo kwa kweli cha maisha. Jirani yako mwambie ukipata na mimi nimepata. Kwa hiyo anapokuwa amefanikiwa mwenzako usinune. Ni hivyo, kipaji chako ni utajiri wako, ni utajiri wenu. Ukipata amepata. Subscribe, usiende mbali na channel hii, uwe karibu kabisa, utapata video nyingi, mamia na mamia ya video ambayo tutakuwa tunafundisha maisha, saikolojia. Ukipata na jirani yako kapata, usinune. Asante sana. Subscribe, share, comment namna unavyoguswa na mafundisho haya. Ni mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma, toka Mvuvumoni mwa Ziwa Tanganyika. Asante.